Kiongozi akiamini waganga ndio wanampa ushindi, hawezi kuwathamini wapiga kura hata kidogo. Kiongozi akiamini polisi ndio wananipa ushindi, hawezi kuwathamini wapiga kura hata kidogo. Kiongozi akiamini wanajeshi ndio wananipa ushindi, hawezi kuamini wapiga kura hata kidogo. Kiongozi akiamini usalama wa taifa ndio wananipa ushindi, hawezi kuwaamini wapiga kura hata kidogo. Inafika mahali wapiga kura hawathaminiwi. Inafika mahali wapiga kura wanakuwa ni sasa na takataka zilizooza, ni kama mavi tunayokunya yakaliwa na mafunza. Wapiga kura wanakuwa hawana thamani kwa sababu mwanasiasa haamini katika wapiga kura, anaamini katika nguvu yake. Watanzania tumekwisha, Watanzania tumekwisha, tumekwisha Watanzania, tumepotezwa Watanzania, tumetekwa katika nchi yetu, hatuelewi tunakoelekea. Maadamu tunakula ugali na dagaa inatosha. Asante, asante. Baba yenu Clemence Mwandambo, nimemaliza. Hivi nakuuliza Mtanzania, hivi Mtanzania wa kawaida tu una haki ya kusherehekea uhuru wa Tanzania? Yaani wewe una haki ya kusherehekea uhuru wa Tanzania? Kwa sababu uhuru wa nchi kuna watu wanaumiliki, wanao uhuru ule wao na familia zao. Kuna watu wanaumiliki, hao ndio wana haki ya kusherehekea uhuru wa Tanzania. Wao ndio wanaamua nani afurahi, nani awe na huzuni, nani aishi, nani asiishi. Wale ndio wenye haki ya kusherehekea uhuru wa Tanzania. Wewe Mtanzania wa kawaida una haki kweli ya kusherehekea uhuru wa Tanzania? Sijui, nauliza tu baba yenu Clemence Mwandambo. Naomba jibu. Eti mwanaume anasema naogopa kutekwa, naogopa kuuawa, naogopa kutekwa. Ni kweli unaogopa kutekwa, lakini kwambie jambo moja, kule kuogopa kutekwa ni kwamba umeshatekwa, kwa sababu huna uhuru. Huna uhuru. Mtu anayeogopa hana uhuru. Mtu mwenye hofu hana uhuru. Mwanaume akikosa uhuru, hata uume wenyewe unasinyaa. Mwanaume akikosa uhuru, hata tendo la ndoa hawezi. Mwanaume akikosa uhuru anakuwa mnyonge. Kwa usiseme kwamba nishatekwa, umeshatekwa. Watanzania wametekwa, nchi imekwisha tekwa, madini wanachukua watu, wanaofaidi ni wale wachache wanaotawala. Kwa nini? Kwa sababu kwa nguvu na kwa bunduki wanaomiliki iliyonunuliwa kwa kodi ya wananchi, wameshatuteka, wameshatuteka. Tunaishi katika nchi hii kama mateka. Kila mtu hajui kama atafika kesho, kwa sababu hao waliotuteka ndio wenye uhuru wa nani avute pumzi na nani asivute pumzi, nani afe na nani asife. Naweza nikafa mimi kesho, ukafa wewe kesho. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu ambao wamekwisha tuteka, wameshaharibu. Wao wana uhuru, wana uhuru wa kutuziba pumzi, wana uhuru wa kutuua, wana uhuru wa kututeka, na sisi ni mateka. Baba yenu Clemence Mwandambo, nimemaliza.